Mimi pengine nikawa wa kwanza kuona wale mwanzo mwanzo jina lako limetajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wako. Hongera sana kwa hiyo.
Asante sana.
Ulikuwa kuna nini cha mno hapo? Na umerejea tena Dar es Salaam. Sasa sijui ni safari ya wapi? Safari ya kuku ama safari ya kuku?
Hivi sasa natoka visiwani Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna jambo kubwa la kiserikali linalohusisha uzinduzi wa hati fungani ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar Sukuk. Tumeizindua leo na imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata muda kuja kuizungumzia hii kiundani. Ni masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya Zanzibar na maendeleo ya mtu binafsi. Tukipata muda kwa utulivu, kwa sababu mimi ni balozi wa Zanzibar Sukuk ambaye nina jukumu la kutoa hamasa, kuambia watu wanapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya wao kunufaika na kuinufaisha Zanzibar kupitia hati fungani ya Zanzibar Sukuk.
Mambo yalikuwa vipi Qatar?
Mambo yalikuwa vizuri sana Qatar, kusema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo finali, nusu finali pamoja na fainali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika. Na kila kiti kilikuwa kina jina lake special.
Okay.
Kama haipo hapo utabaki nje, unatusubiri tutoke.
Okay.
Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri. Na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo. Na mimi ni waambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa la Misri limeingiza timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 4 kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo.
Ndio ilivyofika.
Wameanza timu 4, zimeingia makundi timu 4, na sasa tuko robo finali timu 4. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao. Ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora. Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naliweka wazi hii ili watu tujiandae na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo, twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye alifurahia kupangiwa Al Masry, tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno. Baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya 3. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, Mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mchekea mchekea, mnyama amekuwa akipata shida, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Mmekutana nilete hapo.
Kaizer hakuwa mpinzani mwepesi. Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kwao alikuwa hafanyi vizuri.
Fanye vizuri.
Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali 4 ama 5, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na
TP na TP.
TP. TP ndio ilikuwa ya kwanza eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly. Kwa hiyo ukiwaangalia wapinzani wote watano ambao tumecheza nao kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe sie. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
Mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali. Niseme tu kwamba pamoja na ugumu tutakaokutana nao, lakini njia ya mnyama kwenda nusu finali ni kubwa kweli kweli, insha Allah.
Tumalize huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jumatatu mna mchezo mgumu wa ligi ya NBC dhidi ya Azam.
Tumemaliza habari za Qatar eh?
Au
Kwenye upande wa Qatar, kuna mpango mkakati wowote mara
Kwa sababu nataka mpate dakika 8 za Qatar
Qatar
alafu turudi kwenye ligi
peke yake, alafu mpate dakika 8 nyingine za ligi, si ndio bana?
za ligi pale
Ili mpate story mbili tofauti, si
mbili.
hivi wakati
ndio bana? Bana wapiga picha, dakika 8 zimetimia, bado kama ngapi?
sawa, wakati
Sekunde 30. Basi leta swali moja la mabumba hapo ili tupate dakika 8.
niliona unakula bata, niliona unakula bata Qatar mara baada ya draw.
Abumbe bumbe.
Ile nayo ni wewe ama ni CAF?
Kusema ukweli, Qatar ni nchi ya maana sana. Ehe. Na ngoja nipate fedha ndugu zangu waandishi. Siku moja nitawachukua waandishi wote.
Okay.
Ehe. Niombeeni dua.
Okay.
Twende Qatar, tunaenda kupumzika tu, pre-season fulani hivi, ligi imeisha. Umeona eh? Sasa utapewa ruhusa kweli na Mr. nani utapewa?
Tamuombea.
Ehe.
Unaenda na mic au bila mic?
Anaenda kuenjoy tu, tunaenda kuenjoy.
Hamna habari za mic huko.
Au ukitaka kuhoji utahoji, lakini tunakwenda kuenjoy.
Utahoji.
Ndugu zangu, ni Qatar ni hatari vibaya mno. Mimi mwenyewe ushamba umenitoka. Nchi ya hatari kaka. Mimi nimetembea sana lakini Qatar kusema kweli imenishangaza.
Kwambie aje kupelekwa na CAF Qatar.
Ni nchi ya maana kweli kweli. Na of course tumeenjoy. Sasa kuenjoy kule ndani ya Qatar hatuna budi kwanza kuishukuru CAF kwa kuchagua kwenda kufanya draw yetu pale Qatar, lakini kwa kipekee kabisa kuishukuru Simba Sports Club. Kwa mfano mimi ningekuwa niko Ihefu, unadhani ningefika Qatar?
Au ungeishia makundi.
Au kwa mfano mimi ningekuwa timu gani nyingine, labda Namungo, nadhani mimi ningefika Qatar? Lakini Simba Sports Club imenipeleka Qatar. Nimelala hoteli ndefu vibaya mno, yani karibu na mawingu na mawingu mbali juu kweli kweli, naambiwa hoteli ndefu
Hapa kwa msemaji wa Simba hapa. Wanasema hapa kwa msemaji wa Simba
chumba special kikubwa, chumba ni kama uwanja wa KMC. Nitawahadithia.
Chumba?
chumba cha mtu mmoja.
Kuna kitu kimoja ambacho umesisitiza sana tangia unaondoka kwamba wewe hauendi kukaa nje.
Ni nani alikaa nje? Sema jina.
Sijui kusema kweli.
Lakini kuna ambaye alikaa nje.
Kwa nini ulisisitiza sana?
Ya, kuna watu walikwenda Morocco Morocco ya Kinondoni. Kuna watu walikwenda Morocco wakaishia nje.
You want to make it clear.
Morocco wakaonekana tu wanacheza ngoma za asili. Alafu hawakuonekana tena. Sasa mimi nimeingia ndani nikakutana na maafisa wa CAF.
Is it?
Oh, Mr. Ahmed from Simba, please may you have a seat. Basi mimi tena mzee nikafungua.
Walikuita media officer au spoken man?
Ilikuwa from Simba.
From Simba.
Za
Haujapiga picha na mastaa?
we mimi mwenyewe star. Mimi mwenyewe star nakwambia.
Kwa hiyo hauna hata picha moja.
Hata moja nipiga mimi na CEO wangu tu basi.
Ila kuna watu wamepiga picha na wewe huko.
Wengi wengi tu watajua wenyewe wanatumia wapi. Sasa twende kwenye ligi sasa.